Yatima ni mtoto ambaye amekosa baba. Kwa kweli anapokosa baba anakuwa na huzuni. Sasa inatakiwa afanyiwe wema mtoto huyu, kwanza kwa kumshughulikia, kujua kumpa kula kwa wakati, kumfanyia yale ya msingi yanayotakiwa. Baada ya kumpa kula, mtafutie sehemu nzuri ya kulala, usimbague, uwe naye na wenzake pale, ili yule mtoto yeye mwenyewe aondokewe na ile huzuni ya kuwa kaondokewa, ajione kama kawaida tu. Umpe huduma za kusoma, elimu zote, elimu ya dunia, elimu ya akhera. Umshirikishe na watoto wako kama na yeye ulomzaa yeye. Hapo ujue una fungu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa unalolifanya, kwa sababu unapofanya wema kidote ule uhakikishe utaukuta. Hata iwe wema uliofanya ni wa uzito wa susumizi, basi uhakikishe utaukuta wema ule na utakwenda kulipwa. Kwa kweli inatakiwa yatima tumtizame kwa huruma sana na tumtizame kwa kila hali, na hatakiwi kubaguliwa hata kidogo. Zinapofika siku za sherehe zetu zile, siku za sikukuu, muweke pamoja na watoto wako, mkatie nguo pamoja na watoto wako, msikilize kitu gani unapenda, mfanyie vile anavyopenda, ili yeye ajihisi tu kama mimi bwana niko huru kabisa na sina matatizo yoyote. Mpaka kufikia hapo, unachokifanya sio kama unafanya bure. Mwenyezi Mungu anakuona na atakulipa kwa ulichokifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni tajiri wa matajiri na Mwenyezi Mungu humlipa kila mtu. Kwa kweli mtoto yule utakapokuwa unamwangalia kwa huruma, ukamshika kile kichwa chake, basi ukaona huzuni na kumtazama kwa huzuni, basi pale unapata fungu kubwa sana na thawabu nyingi. Thawabu unazopata misili yake ni sawa sawa na zile nywele zake alizonazo katika kichwa. Sasa kwa kweli hilo sio fungu dogo la kupata. Na vile vile umlee kwa huruma kubwa sana na unyenyekevu, basi uhakikishe wewe utapata mara mbili yake kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alitoa msimamo huo ya kumsaidia yatima, kwa sababu yatima anakuwa hana baba, maskini, anajiona mnyonge. Lakini utakapofanya hivyo na ukamuweka katika jamii yako wewe ya wanao kama uliomzaa, basi yule atakuwa hana huzuni na atakuwa na furaha, atasoma kwa vizuri, atacheza kwa vizuri, elimu zote atazifuatilia, alale vizuri, ale vizuri, hata kama atapata tatizo la kuumwa unamshughulikia vizuri, yale mawazo yamuondoke mpaka kufikia stage na yeye ya kuondoka ile huzuni. Basi wewe utakuwa umefanya vizuri sana na umefanya wema, na mwenye kufanya wema huwa hajuti. Mwenyezi Mungu humlipa, tena hulipa mara mbili zaidi. Sasa tujitahidi sana, tutafute hasa mayatima, na nasisitiza kwa kila mtu mwenye uwezo basi aende katika nyumba yake awe naye yatima na amlee kwa huruma sana, kwa sababu ni wema mmoja mkubwa sana ambao unampandisha mtu daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tujitahidi sana. Haya ndiyo mambo ambayo yatakwenda kutupandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukifika pale ukajishangaa, licha ya kuwa umaskini uliokuwa nao, hujaenda Maka wewe, lakini ukapata fungu kubwa kuliko waliokuwa na pesa zao wakadharau vitu kama hivi. Haitakiwi tudharau wema kama huu, haitakiwi kabisa tudharau wema kama huu. Tuwachukue mayatima, tuwalee kwa vizuri kama watoto wetu tuliowazaa, na tuwasomeshe, tuwalishe vizuri, yaani siku za furaha wafurahi vizuri, wapate visomo vyote, elimu ya dunia, elimu ya akhera, na maneno mazuri kabisa ya kumweleza. Usiwe na wasiwasi, hii ni kazi ya Mungu, Haina makosa, lakini wewe hapa, mimi wewe ni mwanangu, wala hutopata shida yoyote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na utakuwa salama na ndugu zako hawa uko nao, na wewe ni mwanangu. Kuwa huru mwanangu, usiwe na wasiwasi. Yaani maneno ya hekima kabisa umwambie, maneno laini kabisa ya huruma. Ila unapokuja, unapoingia pale ndani, unawaita watoto wako wote, nimewachukulia zawadi jamani, haya fulani yuko wapi, mbona simuone? Ah, njoo mwanangu, na wewe mbona usijitenge? Kuwa huru mwanangu, na wewe ni mwanangu. Unawapa zawadi kama ulivyowapa wanao wengine, yaani unawasomesha kama unavyosomesha wanao wengine, yaani nguo unawakatia kama wanavyokatia wanao wengine, yaani unafanya hivyo, basi hilo ni fungu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na utalipwa hapa duniani na ahera.